C. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 14 mstari wa 23 hadi wa 29. Yesu akamjibu, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kukaa kwake. Asiyenipenda hashiki maneno yangu, na neno nililosikia si langu, na neno mlilosikia si langu, bali ni lake Baba aliyenituma. Nimewaambieni mambo haya nikiwa bado mmoja. Nimewaambieni mambo haya nikiwa bado pamoja nanyi. Lakini msaidizi, Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisheni kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambieni. Na waacheni amani, na wapeni amani yangu. Siwapi ninyi kama vile ulimwengu ufanyavyo. Msiwe na wasiwasi wala msifadhaike. Mlikwisha sikia nikiwaambieni, ninakwenda zangu, kisha nitarudi tena kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu ninakwenda kwa Baba, maana yeye ni mkuu kuliko mimi. Nimewaambieni haya sasa kabla hajatokea, ili atakapotokea mpate kuamini. Wapendwa katika Kristo, tupo katika Jumapili ya sita ya Pasaka. Tunakaribia kabisa kabisa mwisho wa kipindi hiki cha Pasaka. Na Jumapili ijayo tayari ni Jumapili ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo inafuatiwa na Jumapili ya Pentekoste. Sasa Yesu anakaribia kupaa, anakaribia kuondoka, na anaongea na mitume wake, anawaambia mambo mazuri. Anawaambia mtu akinipenda basi atalishika neno langu, au mtu akinipenda atashika yale ambayo mimi nimeagiza ameyashike. Atayashika yale ambayo Kristo ameagiza kama kielelezo cha maisha. Kwa hiyo kama unampenda Yesu Kristo, unapaswa sasa hivi kuanza kujua Yesu Kristo amekwambia nini mpaka leo, kwamba mpaka leo Yesu Kristo amekuagiza nini, mpaka leo Yesu Kristo amekufundisha nini. Jaribu ukiishi hicho, kwa sababu utakuwa tu kweli unampenda Yesu Kristo endapo unaishi mafundisho yake, unaishi neno lake, unaishi maagizo yake, unaishi yale ambayo ametuambia kama ndio utajiri wa kweli, ndio tunu za kweli ambazo zinatufaa katika safari yetu ya uhujaji hapa duniani. Anasema tukishika neno la Mungu, tukishika neno lake, basi yeye na Baba wataishi kwetu. Yeye na Baba na hata Roho Mtakatifu, basi wote watatu kama nafsi hizi tatu za Mungu mmoja zitakuwa kwetu, zitaishi kwetu, zitatusindikiza katika maisha yetu ya kila siku. Hatutasikia upweke, hatutajisikia wadhaifu, kwa sababu watakuwa nasi daima. Unapokuwa unampenda Yesu Kristo, unatimiza yale yote ambayo aliagiza tuyafanye, basi Mungu yupo kwako. Na Mungu ni nani? Mungu ni pendo. Ukiwa unampenda Yesu kwa dhati, basi pendo linaishi kwako, pendo li nawe, na ikiwa pamoja nawe huna chochote cha kuogopa. Unakuwa na ujasiri wote unaohitaji, unakuwa na nguvu zote unazohitaji kusonga mbele. Lakini zaidi ya yote unakuwa na huyu Roho Mtakatifu ambao Kristo anasema kwamba atamwagiza ili aendelee kutufunulia tuweze kuyaelewa vizuri maagizo yake, tuweze kuelewa vizuri neno lake, tuweze kuelewa vizuri yale aliyotufundisha, yale aliyotuasa tuyaishi, tuelewe vizuri namna ya kuacha utu wa kale na kuvaa utu upya katika ufufuko. Kwa hiyo Yesu Kristo mbali na kufundisha kwamba yeyote anayetaka kuishi akiwa na huu mshikamano au tuseme hivi na ushirika na Yesu Kristo, inampasa ashike neno la Yesu Kristo, aliishi kila siku. Lakini zaidi pia asikilize sauti ya Roho Mtakatifu ambaye Yesu Kristo pamoja na Baba watamtuma ili kuweza kutufunulia, ili kuweza kutuelekeza yale mambo ambayo hatukuyaelewa, mambo ambayo hatujayaelewa na mambo ambayo labda hatutaelewa kwa nguvu zetu wenyewe. Tunahitaji Roho Mtakatifu atumuliki. Tunahitaji Roho Mtakatifu atumulikie njia ili tuweze kuiona njia kweli inayotufaa kuishi kama wafuasi wa kweli wa Kristo. Hivyo basi tukae mkao wa kula, Roho Mtakatifu yu karibu kuja ili kutuelewesha vizuri yote ambayo Yesu Kristo ametufundisha, kwa sababu bila kuyaishi yale ambayo Yesu Kristo ametufundisha, basi tutakuwa nje ya mradi mzima wa ukombozi, tutakuwa nje ya nyumba Ya Mungu wetu ambayo ni nyumba ya upendo. Lakini basi tukiweza kuyashika vizuri maneno aliyotufundisha, tukiishi vizuri tunu alizotuelekeza, tutakuwa tunaishi ndani ya pendo lake na hivyo kuishi ndani ya Mungu na Mungu ndani yetu. Jambo la mwisho ambalo Yesu Kristo anawaambia hapa, anawaambia anawaachia amani. Sio amani kama ambayo dunia inatoa. Amani ambayo itoayo dunia ni amani tungeweza kusema ya kukosekana kwa vita, labda hamna mapigano na kadhalika. Lakini amani ya Yesu Kristo ni amani itokayo ndani ya mioyo yetu, amani ya ndani, sio ya nje. Yeye hana shida na amani ya nje. Kwanza anajua kabisa kwamba wale wanaomfuasa watapata tabu, kwa sababu watateseka, wataandamwa, watasingiziwa mambo ya uongo na kadhalika. Kwa hiyo watapata mateso ya huku nje, watayapata sana. Yesu haongelei amani ya nje, anaongelea amani ya ndani ya mioyo ya kila mmoja wetu. Sasa Yesu Kristo anasema kwamba anatuachia hiyo amani yake ambayo ni inatokana na ndani ya mioyo yetu. Tunapokuwa na upendo wa dhati kwa wenzetu, tunakuwa hatuna chuki, hatuna magomvi, hatuna visasi, hatuna uhasama. Moyo wetu upo katika hali tulivu. Hiyo ndio amani ambayo Yesu Kristo anaongelea, ambayo ni tunda la upendo. Yaani tunapokuwa na upendo wa dhati kwa wengine, basi sisi ndani tunakuwa tuna amani, kwa sababu hatuwazi kulipiza kisasi, hatuwazi kumchukia fulani, hatuwazi kumtukana au kumpiga mtu fulani, kumdhihaki, kumshusha hadhi. Mambo kama haya nje hayana nafasi kwetu, kwa sababu kuna upendo ndani yetu, kwa sababu Mungu yupo ndani mwetu, kwa sababu Kristo yuko pamoja nasi. Hiyo ndio amani ambayo anatuachia sisi, sio kama amani ya dunia ambayo inatuliza kwa hamna vita, hamna mapigano, hamna nini, lakini ndani ya mioyo ya watu kuna majonzi, majonzi ya chuki. Waingereza wanasema kwenye mioyo unakuta people are bleeding, they are bleeding hatred. Watu wake wanatoka, wanavuja damu ya chuki ndani ya mioyo yetu. Ni pale sasa ambapo unakuta kweli watu wanapata amani ya nje, lakini ndani ya mioyo hakuna amani, kwa sababu hakuna upendo. Amepewa dhamana fulani, anamfanya mwingine labda angamie tu kwa sababu hampendi. Kuwepo na upendeleo maeneo ya kazi, kuwepo na ubaguzi maeneo haya na yale. Yote haya yanaunda vita ndani ya mioyo yetu, vita ya kichuki, ya visasi na kadhalika, na inatuondoa kabisa katika amani hii ya Kristo. Kristo anasema kwamba tumwalike aishi ndani yetu, tukilielewa neno lake na kuliishi na kuishi upendo, atakuwa ndani mwetu na atatupa hii amani ambayo sio kama ya dunia, ni amani isiyoisha, amani ya moyoni, utulivu wa ndani unaotokana na kwamba umeweza kusamea basi wabaya wako, watesi wako, umeweza kusamea wale waliokutendea mabaya, na unaishi maisha yako katika uhuru wa wana wa Mungu, uhuru wa wana wa Mungu, bila kuwa umeshikamana au umeshikwa na nia ovu ya kulipiza kisasi, ya chuki, ya ubaguzi, ya kudhihaki wengine na kadhalika. Tuwe makini sana katika nchi zetu, haya mambo yapo yanayofanya watu wakose amani ya ndani, na ni hatari sana watu wanapokosa amani ya ndani, kwa sababu hilo ndio linatokea au inapelekea kuzaliwa kwa hiyo ndio inapelekea pia kukosekana kwa amani ya nje, kwa sababu watu wanapokosa amani ya ndani ni vigumu kuishi upendo, ni vigumu kusameana, ni vigumu kujaliana, ni vigumu kuheshimiana na kadhalika. Sasa ile inakuwa ni rutuba tosha ya kukua kwa vita, kukua kwa masengenyo, kukua kwa kutokuelewana na kadhalika. Sasa ndio maana tunaalikwa tu na hii amani ya Kristo ya ndani, na baada ya kuwa na hii amani, basi ile ya nje itajileta yenyewe. Kuna vitu vingine ukisoma katika magazeti, ukisoma katika mitandao watu wanavyoandika, unagundua hata katika nchi yetu ya Tanzania kuna wengi sana ambao hawana amani ya ndani, masuala ya uonevu, masuala ya chuki, masuala ya visasi na kadhalika. Kwa hiyo kuna uonekano wa ukosefu wa amani ya ndani. Tumwombe huyu Roho Mtakatifu atufunulie basi mafundisho ya Yesu Kristo, ili wale waliopewa dhamana waweze kujua pia kupalilia hii amani ya ndani ambayo tukipalilia vizuri basi tunapata hata amani ya nje, amani ya kweli. Mungu atujalie huo uwezo, tusiingie kwenye mabaya kwa sababu ya kukosa amani ya ndani, kwa Sababu ya kumkosa Kristo ndani yetu, kwa sababu ya kumkosa Mungu katika maisha yetu, bali tuwe naye ili tuweze kuishi kwa amani, maelewano, furaha, mapendo, na maendeleo yatakuja na mengine yatakuja. Tutafute kwanza Mungu, alafu mengine yatakuja kwa ziada. Tafute kwanza pendo wa kweli, kuishi katika pendo la kweli, na mengine yote basi Mungu atatupatia kwa ziada. Niwatakie Jumapili njema na maandalizi mema ya kupalizwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.